Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana amekutendea mema, amenitendea mema, tumekutana tena mara nyingine. Kama siyo neema yake, singekuwa hapa vile nilivyo hivi. Kama siyo neema yake, haungenipata wala singekupata. Lakini neema yake imeweza kutuwezesha, tumekutana tena hewani kwa ajili ya kumtukuza huyu Mungu wetu. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ni maajabu ya kiasi gani? Huyu Mungu wetu ni wa ajabu kiasi gani? Ni Mungu wa kutisha kiasi gani? Ni Mungu wa kuogopesha kiasi gani? Tutampata Mungu mwingine wapi kama sio huyu Mungu wetu? Je, tunaposunguka tutampata muweza mwingine wapi kama sio huyu ambaye ametuokoa? Je, wacha nikuulize mtazamaji, huyu Yesu wetu kama sio yeye ungekuwa vile ulivyo hivi? Yeye amekuwa mzuri, yeye amekuwa mwaminifu, amekuwa na upendo mwingi sana kuja kwetu, ametuhurumia, ametupigania. Wakati ulilala alikutetea, wakati ulienda safari yako Bwana akakulinda, amekuongoza njiani, umepita katikati ya magari, gari ambazo zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, amekutetea hapo hadi umefika kwako ukiwa mzima. Haleluya. Utampata mwingine wapi kama sio huyu Yesu? Hakuna mwingine. Yeye peke yake anabakia kuwa mtakatifu, anabakia kuwa Mungu. Kando na yeye hakuna mwingine. Haleluya. Lakini kama Mkristo tunatiana moyo. Wacha tutiane moyo. Wacha tujifunze namna ya kutembea kwa utakatifu. Haleluya. Kwa sababu ukiwa mtakatifu ama ukiwa Mkristo unafaa kujua njia ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Kama Mkristo unafaa kujua yale mambo unafaa kuyazungumza mbele ya watu. Unafaa kujua yale yanayompendeza Mungu. Yale ambayo yako chukizo mbele za Mungu unafaa kuyajua ni gani. Haleluya. Kama Mkristo tunafaa kujifunza vile tutakavyotembea katika utakatifu na katika Ukristo huu. Haleluya. Siku ya leo niko mbele za Bwana kuwaletea ujumbe ambaye amenipa. Na huu ujumbe ni wa kila mmoja. Hapa hakuna ubaguzi. Hatuna mambo ya kusema ujumbe ni wa mtoto mdogo, ujumbe ni wa mtu mkubwa. Ujumbe umewajia watu wote. Haleluya. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nilikuwa nakuuliza mahali uliko, usimame tukapokee maombi, kisha baadaye tutaendelea. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, wewe umwema, hatuna mwingine wa kuabudu. Bwana, wakati huu tunanyenyekea kwako. Baba, tunanyenyekea tukiwa wenye dhambi. Tumekutenda maovu Baba, hatustahili kuwa mbele zako. Baba, hatustahili kulitaja jina lako. Tumekutenda Bwana yasiyokupendeza. Baba, tutakaze na utusamehe. Tuandike katika kitabu cha uzima na ufute majina yetu katika kitabu cha upotevu. Bwana, walinde watazamaji hawa, wapendwa hawa wote, ukawatetee na uwapiganie na kuwashindania. Baba, wakubali jinsi walivyo katika jina kuu la Yesu. Asante Baba, maana umesikia na kutenda. Baba, tunaposoma neno lako, wacha Roho wako Mtakatifu achukue nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu, atufundishe, atuonyeshe jinsi tunavyokuabudu, atufundishe jinsi tutakavyokufuata, atufundishe namna ya kukutukuza, atufundishe namna ya kulisifu jina lako katika jina kuu la Yesu. Tukiwa hali ya kungoja unyakuzi wa kanisa, Baba uwe pamoja nasi, kuwa pamoja na watazamaji katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Karibu mtazamaji. Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike, tunasoma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake wa 17 Tuendelee tuone utatufikisha wapi. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Haleluya. Maandiko yamesema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hivyo tunafaa kuomba usiku na mchana bila kukoma, bila kuweka mpaka. Yaani ni kumaanisha unapoamka uamke ndani ya maombi, unapotembea utembee ndani ya maombi, unapolala ulale ndani ya maombi, chochote unachofanya ufanye ndani ya maombi. Maandiko yamesema ya kwamba ombeni bila kukoma. Haleluya. Tuombe kwa mazuri, tuombe kwa mabaya. Haleluya. Tuombe kwa kila jambo ambalo linakuja katika maisha yetu. Maandiko yamesema ya kwamba ombeni bila kukoma. Inaendelea kusema ya kwamba 18 imesema ya kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumwambie Mungu asante kwa kila jambo. Tumwambie Mungu wetu asante kwa kila neno. Yale yote yanayotokea katika familia zetu, tuweke magoti chini na kumwambia Mungu asante. Yale yote yanayotokea katika jamii zetu, tumwambie Mungu asante. Yale yote yanayotokea katika maisha yetu, tumwambie Mungu asante. Hivyo ndivyo maandiko yanasema ya kwamba tumwambie Mungu asante, tumshukuru Mungu kwa kila jambo linalotendeka, kwa sababu hayo ni kwa ajili ya mapenzi yake Mungu. Haleluya. Chochote kinachotendeka katika maisha yetu kinatendeka kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Mungu ndiye amekubalia hayo yatendeke. Kwa hivyo yakiwa yanatendeka, tunafaa kumshukuru Mungu, tumwambie Baba asante kwa hili ambalo limetendeka. Haleluya. Hatufai kunung'unika, hatufai kukasirika. Kama mwanadamu ndio unaweza ukakasirika, lakini maandiko yamesema ya kwamba tushukuru. Liwe jambo mbaya, tushukuru. Liwe gumu kiasi gani, tushukuru. Kama we ni mgonjwa, shukuru Mungu. Mwambie asante Bwana, maana utaniponya. Asante kwa huu ugonjwa utanitendea. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mshukuruni kwa kila jambo, kwa kila jambo, liwe nzuri, tushukuru. Haleluya. Uwe mgonjwa, mshukuru Mungu. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Tumwambie Baba asante. Hata kama mawimbi yanakuja kiasi gani, tumwambie Mungu asante. Hata kama mateso yamekuwa kiasi gani, tumwambie Mungu asante, maana hayo ni mapenzi yake yanatimia katika maisha yetu. Haleluya. Inaendelea ikisema ya kwamba 19, msimzimishe Roho. Haleluya. Iwapo jambo linatimia katika maisha yetu ama jambo linatendeka katika maisha yetu, kisha tuanze kunung'unika, tuweke makasiriko ndani yetu, tusichukue nafasi ya kumshukuru Mungu, hiyo ni njia moja ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama Mkristo unafaa kujua ya kwamba lolote ambalo linatendeka linatendeka kwa ajili ya mapenzi yake Mungu. Lolote linapotendeka linatendeka kwa sababu Bwana ndiye ameruhusu litendeke. Chochote kinachofanyika katika maisha yako, jua ya kwamba Mungu hakuenda safari. Mungu alikuweko na Mungu ako na anajua na alijua ya kwamba hilo jambo litakutendekea. Kwa hivyo unafaa kushukuru Mungu kwa sababu Mungu hakuenda mahali, Mungu alikuweko. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Tusinung'unike wapendwa, tusimzimishe Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo maandiko yamesema, tusimzimishe Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yetu ambayo ni mazito, magumu sana. Hatufai kuchukua nafasi ya kunung'unika na kukasirika. Haleluya. Tunafaa kuchukua nafasi ya kwenda mbele za Mungu, tuweke magoti yetu chini na kumwambia Baba asante.
Maana hili ambalo limetendeka, ninajua ya kwamba haukuenda safari, ninajua ya kwamba haukulala, ninajua ya kwamba haukulijua. Mimi ninajua ya kwamba ulijua, mimi ninajua ya kwamba ulikweko, ninajua ya kwamba unalifahamu vizuri ya kwamba lilikuwa litendeke. Kwa hivyo Mungu, ninakushukuru. Kama Mkristo unafaa kwenda kwa njia ya namna hiyo. Haleluya. Kwa hivyo inaendelea ikisema ya kwamba 19 imesema msimuzimishe Roho Mtakatifu, msimuzimishe Roho. Haleluya, haleluya. Kisha niluke 20 nisome 21, inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Oh, haleluya. Inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Wapendwa, kama Wakristo tunajua vizuri ya kwamba shetani anazunguka, anatafuta mioyo ambayo imemjua Mungu, mioyo ambayo imemtambua Jehova, mioyo ambayo inaenda chini kwa magoti na kumlilia Mungu. Shetani ana nafasi ya kutafuta hiyo mioyo sana. Kwa sababu gani? Anajua muda wake umekwisha, anajua nyakati zake zimekwisha. Yaani anajua ya kwamba muda wa kuja kwake Yesu Kristo kulinyakua kanisa umekaribia. Maandiko yanasema ya kwamba shetani anazunguka akitafuta mioyo atakayopotea pamoja nayo. Haleluya! Lakini maandiko yanasema ya kwamba jitengeni na ubaya wa kila namna. Haleluya! Ubaya unapokuja unafaa kujua ya kwamba huu ubaya ninafaa kujitenga nao. Haleluya! Wacha Mungu akubariki, wacha Mungu akubariki sana, akutendee mema, apate kukutendea wakati unapoenda mbele zake. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo ninashukuru Mungu kwa sababu ameweza kutenda yaliyo yake, ameweza kufanya kazi yake. Naamini ya kwamba mahali uliko umeupokea ujumbe wa Bwana, umeweza kuupokea vizuri. Wacha Roho Mtakatifu akubariki, wacha Bwana wa mabwana akutetee kwa njia zote, akupiganie, akushindanie, akusimamishe tena katika uaminifu wake. Haleluya! Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Haulinganishwi na yeyote, hautozanishwi na yeyote. Ndio maana nasema wewe ni Mungu mkuu, umeinuliwa juu zaidi. Baba, kando na wewe hakuna wa kuabudiwa. Baba, katika maandiko tumeona ya kwamba hakuna mwingine kama wewe, na umesema tushukuru kwa kila jambo. Baba, ninakushukuru kwa hali hii. Asante Baba, maana unaruhusu yale ambayo unataka yakuje kwetu. Ninasema asante kwa ajili ya wapendwa hawa, uwabariki, uwaonekanie, uwatendee mema Baba, wafanikishe wanapotoka na kurudi. Bwana, uwe pamoja nao Baba. Kuna yule ambaye ametafuta kazi na imemkosa. Baba wa mbinguni, unajua vyema na unaelewa vyema. Sasa ninakuomba ukafungue mlango wa kupata kazi katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, maana umesikia na kutenda. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen. Kwa hivyo mtazamaji, mahali tumefikia, tumefika mwisho wa ibada ya leo. Tunasema Bwana apate kukubariki, Bwana akuonekanie, atende yaliyo yake. Kwa hivyo tia bidii katika maombi, tia bidii katika kumshukuru Mungu, tia bidii katika wokovu, tembea kwa uhaki. Yesu yu Bwana na Yesu yuaja kulinyakua kanisa. Amen, amen.